Penzi la machozi, maumivu ya kweli yasiyo na huruma. Penzi la machozi, mioyo imechoka kubeba maumivu ya dunia. Penzi la machozi, familia zinavunjika gizani kimya. Penzi la machozi, mapenzi ya uongo yamevaa sura ya dhahabu. Penzi la machozi, nilikupa moyo ukauchezea kama mzaa. Penzi la machozi, ahadi zako zilikuwa sumu nyuma ya tabasamu safi. Penzi la machozi, ulisaliti bila.
Mume wangu, usipokea simu kwanza.
Ah, mkango achana nao tu wa mkopo wa
Mkopo?
Anasumbua.
Tuachane mambo ya mikopo bana. Ah. Pokea hiyo simu mume wangu. Pokea hiyo simu. Achia. Hello. Mai mama. Vipi kwani wewe ni wa kugombanisha mie na ndugu yangu? Ah, Mai, nakuuliza kwani wewe na ndugu yangu? Mbona uongei? Jamani, kweli. Baby, ni nini hiki? Hmm? Unataka kunifanyia hivi? Wewe jana si ulikuwa unakataa? Hmm? Mikopo. Hmm? Mikopo. Yaani mtu anapiga simu anasema sijui umemgombanisha yeye na ndugu yake, na wakati jana ulikuwa unakataa unasema kwamba ulikuwa unawaachanisha, sio wewe. Alafu sasa hivi unaniambia sijui ni mikopo. Tena sijui ndo analalamika umemchanganya na ndugu yake. Kwa hiyo yaani unachanganya mtu na sijui na ndugu yake, si ndio? Eh? Fanya hivi nakuuliza, yaani ni kitu gani ambacho mimi hupati kwangu? Eh? Wewe si jana ulikataa unasema kwamba sijui ulikuwa unaachanisha ugomvi. Ni lini nitakuwa na amani kama na mimi nina mume humu ndani? Hmm? Kwa nini unanifanyia hivyo mume wangu? Ni kipi ambacho kwangu hupati wewe? Sina kuuliza.
Mke wangu.
Naomba uniache. Ni kitu gani ambacho mimi hupati kwangu? Hmm?
Mke wangu. Si nikwambia lakini usipokee hiyo simu.
Wewe. Yaani sijui nifanye yaani kwa nini unanifanyia hivyo? Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo wewe? Ah.
We Ji. Ji. Jamani, mbona unapita kama unioni?
Na ndio nasemaje?
Na maana ulivyopita hapo hujaniona.
Ah, unazingua bana. Yaani mimi sikuelewi. Yaani sijui shida nini. Ese ni kutembea na yule jamaa kweli. Kafika mtaani siku mbili. Ninavyoambiwa na watu mmesimama naye mpaka amekupa na hela, sijui ni kweli.
Jamaa gani unayomzungumzia?
Kama mshamba mshamba kafika mtaani kwetu tu ana siku mbili, yaani ushampenda, sijui maana yake nini. Yaani hata nashindwa kuelewa.
Ni sawa, lakini yule sio mpenzi wangu.
Ah, unazingua bana.
Si ndo nakwambia. Sasa mbona unaondoka wakati bado nazungumza? Sasa mbona Kwa hivyo jamani, na wewe
Ah, mimi ushaniuzi bana, wewe sio kutembea na yule, yani mshamba mshamba kwanza hapa kijijini ana siku mbili tu shampenda.
nisikilize nikwambie, yule sio mpenzi wangu.
Ah,
Nimekutana naye tu hapo, kaniita akanipa vihela vyake, mi wala simpendi.
hapana.
Mi nakupenda wewe tu mpenzi wangu.
Ah, mimi siwezi.
Siwe hivyo bana, geuka hivi. Siwe hivyo bwana,
Wewe ni sio kutembea na yule bana. Mtu amefika kijijini ana siku mbili.
mi nakupenda wewe tu. Shika zawadi yako mpenzi wangu.
Sema nini? Hapo ndo waga nakupendea tu, hamna kitu kinashindikana kwenye hela.
Kweli.
Eh, nakupenda. Bye.
Nyie, naomba utulivu humu ndani, maana mume wangu yupo njiani anakuja. Tumeelewana? Hasa sasa wewe kaa mdomo. Tumeelewana? Tumeelewana?
Tumeshakuelewa mama mwenye nyumba.
Odi.
Wewe Mihembe, kuna mtu anagonga.
Odi.
Karibu. Karibu. Ataka.
Niambie.
Karibu.
Asante.
Shikamoo kaka.
Marhaba jambo.
Jambo.
Safi za hapa nyumbani.
Nzuri za huko tokako.
Ah, bwana sisi tuko poa sana.
Karibu kiti.
Naam, niambie. Safi mwanangu, niambie. Naam, marhaba jambo. Salimia. Marhaba jambo. Na mlikuwa mnaenda shule? Mm. Basi poa. Mbona hujanichangamkia wewe unaona nikuita kutoka mara jambo? Safi mzima. Umeenda shule kweli? Hmm? Mbona kama vile huko sawa vipi? Mbona umekuwa sana dogo yangu? Hmm? Ah, sawa. Nini ukae sawa?
Ah, shemeji.
Ah, vipi?
Mambo.
Safi mwanangu.
Poa, mzima shemeji yangu.
Ah, bana safi tu.
Wewe za huko toka.
Salama.
Mzima wewe?
Mimi niko poa sana.
Safi za safari.
Salama tu.
Eti.
Ah, nashukuru shemeji yangu.
Karibu.
Asante.
Shida.
Ah, asante, nashukuru.
Pole na safari.
Vipi hapa nyumbani mko poa?
Poa.
Mm.
Nimekumisi.
Hata mimi nimekumiss pia mama. Mm.
Haya, nzuri.
Za siku sasa. Oh, unazidi kupendeza sana mama.
Hamna bana.
Mm.
Mimi sipendezi.
Kwa nini? Mbona kuna kama nini msusu nani?
Mimi sana.
Mm.
Ona basi, unajua umechoka.
Ndio.
Ngoja nikuandalie maji.
Maji yako. Haina shida mama.
Unaweza kula kuoga, uenda upumzike.
Mm.
Najua umechoka.
Ayo, sasa nashukuru sana mama.
Poa. Karibu.
Basi kafanya hivyo sasa.
Aya.
Yeah. Jamaa yuko chumbani kama yuko chumbani. Afu yuko vizuri jamaa. Umeshamwona mke wa jamaa?
Bado kabisa sijamuona.
Bado hujamuona?
Bado si amesema jamaa kwamba atakuja tuonyeshe hapa. Tumsubirie.
Sawa sawa. Basi ngoja tuone tuone.
Mke wangu, hawa ni mashemeji zako.
Be mume wangu. Ndio.
Huyu hapa anaitwa Masha na huyu anaitwa Isaac.
Karibuni sana shemeji.
Asante shemu.
Shemeji, habari?
Safi shemu, vipi shemu?
Kama shemeji.
Safi. Karibuni sana shemeji.
Safi, tunashukuru.
Karibuni sana mume wangu.
Naam.
Mimi niko ndani.
Haina shida mke wangu.
Hapo nyama ndugu yangu. Ndugu yangu, umejitahidi.
Na kawaida pia mwanangu umeua hapo. Kwa nini? Hapo mwanangu, shemeji mwanangu yuko kwenda kabisa. Uhakika sana mwanangu hapo.
Unajua Isaac.
Hapo mimi nakupa big up mwanangu hapo uhakika kabisa mwanangu. Ndio maana mwanangu ulikuwa unakazia sana kule mwanangu. Sema nenda kuchukua demu kingine, nenda kuchukua demu kijijini. Ah, mwanangu hapo nakupa maua yako babu hivi. Hapo uhakika kabisa mwanangu, nakubali mwanangu.
Unajua
Nakupa maua yako babu.
safi sana.
Unyama sana mwanetu.
Jamani mpenzi wangu, mbona jana nimekupigia simu hata hutaki hata. Kwa nini lakini? Alafu isitoshe umenigombanisha na ndugu yangu. Kwa nini unafanya hivyo? Hujui kama mimi naumia?
Hapo hapo Besa. Jana umenipigia simu usiku. Mimi na mke.
Mbona hukuwahi kuniambia kwamba una mke?
Ndio nimekuja kuambia leo kwamba mimi na mke. Kwa hiyo mambo ya kupigiana simu usiku yaishe kabisa hayo. Mimi jana mimi umenipiga ugomvi jana na mke wangu usiku.
Sasa tutafanyaje bwana? Mbona mimi bado nakupenda? Sasa mimi tunafanyaje sasa hapo? Mimi bado nakupenda.
Beni, unafanya nini hapa? Hmm? Unafanya nini hapa nakuuliza? Na huyu ni nani? Eh? Nini unafanya hapa na huyu ni nani? Eh? Unanizalilisha na pia na wewe mwenyewe unajizalilisha. Huyu ni nani? Huyu ni nani?
La machozi linaniumiza kila nikikumbuka tulipotoka. Penzi la machozi, ahadi zako zimebaki kivuli kinachonitesa. Penzi la machozi, mapenzi ya uongo.